Kumekucha na sauti ya jogoo ya wika yatuamsha, na tukiwa salama tumshukuru Mungu kwa uhai tena. Ikiwa leo ni tarehe 7 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Ana Bartolomeo mtawa. Ana wa Bartolomeo alizaliwa karne ya 16 Avila nchini Hispania. Wazazi wake walikuwa wakulima. Ana aliajiriwa kama mchungaji mpaka alipokuwa na umri wa miaka 20. Baadaye alijiunga na shirika la masista wa Karmeli. Alijishughulisha na kazi ya kuomba mahitaji na kununua chakula kwa ajili ya wanashirika. Hata hivyo, wakati mwingine Mtakatifu Teresa alimpendekeza Sister Ana kuwa sista wa ndani, lakini Ana alipendelea kubaki kama alivyokuwa. Baadaye Mtakatifu Teresa wa Avila alimfanya Sister Ana kuwa mwandamizi wake karibu katika safari zote. Mtakatifu Teresa anamweleza Sister Ana kuwa mtumishi mkuu wa Mungu katika maandiko yake. Ana aliandika historia ya kifo cha Mtakatifu Teresa ambayo inaonyesha alivyokuwa ameguswa na mapendo kamili ya Mtakatifu Teresa. Mtakatifu Teresa alifia mikononi mwa Sister Ana. Ana alimwangalia Teresa akaona jinsi alivyokuwa safi rohoni mwake kwa tabasamu aliyomwonyesha linaloashiria mapendo kamili kwa Mungu na moyo wa shukrani. Mtakatifu Teresa alipoaga dunia, Sister Ana alikaa miaka 6 zaidi kule Avila. Ndipo alipopelekwa Ufaransa na Ubelgiji pamoja na masista wengine. Safari hii mkuu wake alimpanga kuwa sista wa ndani. Sister Ana alitumia fursa hii kusali kwa bidii kubwa akitamani kupata utakatifu kama Mtakatifu Teresa wa Avila. Alimlalamikia Mungu kama sala zake kuwa alikuwa mtawa dhaifu. Lakini Bwana alimdhihirishia kuwa yeye yupo daima pamoja na wale walio dhaifu. Akamwahidi kumpa nguvu ya Roho Mtakatifu alipomwambia, ninakuwashia moto. Ana aliishi maisha matakatifu akifuata mfano wa Mtakatifu Teresa wa Avila. Ana alikuwa nabii na alisali kwa bidii kubwa sana akitafuta utakatifu. Alifariki dunia mnamo mwaka 1626. Watu wapatao zaidi ya 20,000 walifika kwa mazishi yake na kugusa mwili wake kwa rozari na vitu vingine, wakiomba msaada wa kiroho kwa maombezi yake, wakiamini kuwa Ana alikuwa tayari mtakatifu. Alitangazwa mtakatifu mnamo mwaka 1917. Mama Kanisa anatukumbusha ya kuwa maisha ya Mtakatifu Teresa wa Avila yalikuwa kioo cha maisha ya Mtakatifu Ana na masista wote wa shirika la Wakarmeli. E Mtakatifu Ana wa Bartolomeo mtawa, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.